Naitwa Stephen. Ujumbe wa siku ya leo ni secret sins, dhambi ambacho zimefichika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Dhambi ambazo zimefichika, mehia maria mehithaga muno mahana ndutu. Haleluya. Lakini kuna jambo moja, hakuna dhambi ambayo inafichika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale wako online, Mungu aweze kuwabariki katika jina la Yesu. Amen. Hakuna dhambi ambayo inafichika. Waweza ficha watu, lakini huwezi ficha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You can hide your sins to people na ufiche kabisa, lakini huwezi ficha Mungu. Na hizi dhambi watu huzificha sana, but the repercussion is very big. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu mtu hutamshika pengine na usharati, hutamshika pengine akitusi, hutamshika pengine akifanya kivituko kubwa, lakini in the deepest secret is a very big sinner. Hallelujah. Huyu ni mtu ambaye ni mtenda dhambi, lakini ukimwangalia in the physical huwezi jua kama ni mtenda dhambi. Unaweza mpima, unajua ukipima mtu na kipawa itakudanganya, because every gift is given, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu ni kujazwa, unajazwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Every gift that you see, it is given, lakini the difference with the Holy Spirit, Roho Mtakatifu ni kujazwa, unajazwa. Hallelujah. And that is why unakuta mtu ako na kipawa lakini anajaza vituko, because the gift are given. The word says, and to some akawapatia unabii, wengine akawapatia kuhubiri, wengine akawapatia apostolic, wengine akawapatia pastors, wengine akawapatia hivi. Lakini neno linasema when you receive the Holy Spirit, you shall receive power. Hallelujah. Kwa hivyo waweza kuwa na kipawa lakini huna nguvu. The difference, ukipata Roho wa Mtakatifu wa Mungu ndivyo utakuwa na nguvu. Kipawa hakizuilia mtu kutenda dhambi, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu atakusaidia kutotenda dhambi. Hallelujah. Secret sins are prevent. Hizi vitu zinafanya watu mambo mingi sana. And that is why unaona mtu, kuna vitu unamuona tu, lakini kuna vitu nitawapatia vitu chache ambazo hizi dhambi zinafanyanga mtu, kwa sababu kila mtu anajua ile dhambi ambayo ni yake na ni personal. Hallelujah. Ona akiroga, anda akiiba, hata akihubiri, hata akifanya jambo fulani, anajua kuna kona ambaye hajairuhusu Roho wa Mungu apite. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hajairuhusu Mungu aguze, hajairuhusu wokovu ufite pale. Hallelujah. Kwa hivyo anasema ameokoka, lakini there is a room ambacho amefunga na amekanyagia na amesema hapa hata wafanye nini, hata wanitabirie, hata wafanye nini, haha ndikarekia. Hallelujah. Lakini the problem, hiyo dhambi unaficha sana, hautaingia mbingu naye. You will not enter mbinguni. Hautaingia mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mwimbaji aliimba akasema, nilikuwa nafikiria ni tudogo, lakini huu tudogo ndivyo tumefanya nisione mbingu. Ndeiraga no tunini ĩ, ngeciria tũtũ Ngai ndoragia ĩ, no nĩtuo twagiria nyingĩre mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika zile nyimbo za watumwa, ndeiraga nĩ tũnini, kaiga tũtũ Ngai ndoragia, na nĩ tũtũ, eh? Hallelujah. Hitu tu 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 tudogo. Hallelujah.
Ndizo tumefanya nielekee kuzimu. Hizi dhambi zinazuia watu kutoenda mbele. They prevent prosperity. Bwana Yesu Kristo asifiwe. They prevent spiritual growth. Huyu mtu ameokoka, lakini hii dhambi juu hataki kuachilia, hakuna wakati atakuwa kiroho. Hallelujah. Hata akae kwa kanisa miaka 10, huyu mtu you remain the same. He is dormant, she is dormant, and she have no spiritual growth. Huyu mtu have no intimacy with God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. He have no the feeling of the power of the Holy Spirit. Hana hiyo uhusiano wake na Mungu. Huyu mtu, hii dhambi, he does maombi yako isisikizwe na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata ukienda kwa mlima na ukufie kwa mlima, hizo dhambi inazuia Mungu akusikie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo dhambi hata ufunge na ufugue na upige, hiyo dhambi kama huiachilii, Mungu hawezi sikia maombi yako. Hallelujah. Because Mungu anasema dhambi za mtu mwenye dhambi hizo ni kelele mbele zake. If you have this small secret sin and you don't renounce it, your prayers are never heard. Gũtirĩ hĩndĩ maiguĩkaga kwĩ Ngai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii dhambi inapelekea mtu spiritual weakness. Huyu mtu anaendaga tu ni kama ako na minyoo ya kiroho, anaendaga tu akihwerereka. Haleluya. Huyu mtu alikuwa fiery, lakini kwa sababu hii dhambi bado inakula ni kama kutu, inakula pole pole pole. Huyu mtu alikuwa anafika kanisani mapema. Huyu mtu unaanza kumuona saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. The next time you don't see him. Umuoni? Hallelujah. Huyu mtu anaenda tu akiwa weak spiritually. Todo mehia maya, hii dhambi alikataa kuiachilia. He practices in the secret. He practices where people don't see. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amekataa kabisa. Hata afadhali atoke Nairobi akaifanyia Mombasa. Hallelujah. Hii dhambi inafanya mtu aende akiweaken katika kiroho. Hallelujah. Hii dhambi inafanya mtu awe na spiritual laxity. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inafanya mtu awe na udhaifu wa kiroho, the spiritual power. Because if you have it, the Holy Spirit does not stay in you. Kwa hivyo unakuwa mdhaifu katika mambo ya kiroho. Hallelujah. Hii dhambi inakuzuia you have a spiritual breakthrough. Na ndio unaonaga mtu, watu hapa wamewaka na maombi, anasimama hivi kama CID. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amekuwa DCI kwa kanisa. Ni si kupenda, kuna kitu hana, he does not feel anything. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata anasikia ni kama mko kwa night club. Anawaangalia tu kodo kodo. Ni niki kae maguru kile. Because ndani yake hakuna kitu inamugo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. There is no spiritual breakthrough. Na hii dhambi inafukuza roho wa Mungu. It chases away the Holy Spirit. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu mtu anaachwa amekauka, amenyauka. Bwana, haleluya. Roho Mtakatifu alifukuza. Inazuia mtu kuwa na spiritual attentiveness. The attentiveness of the spirit. Hiyo juu Roho wa Mungu alitoka, nao dhamiri inatoka pamoja. Huyu mtu hakuwagi na dhamiri ya Roho Mtakatifu. Aikaraga ũguo, ndarĩ ũndũ amenyaga. Hakuna kitu anaelewa, anaelewangwa. Haleluya. Hii dhambi naye inaua nguvu za maombi. It kills the spirit, the prayer strength. Wewe unakaa tu, ulikuwa unaweza kuomba, Lakini saa hii unasikia, ai, kaĩ gwathire atia? What did happen? Where did it happen this way? Unajaribu kuomba lakini you feel there is nothing. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inafuja ama inaua the appetite of the word. Hallelujah. Yani niwetagĩrĩra mũno ũigue kiugo kĩa Ngai. Ulikuwa unangoja usikie neno la Mungu, lakini mchungaji akisimama ndio unaangalia saa. Unakumbuka ulikuwa na chama, unakumbuka ulikuwa na wageni, unakumbuka mambo mingi. Inaua ile appetite ya neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huyo mtu hata hakuagi attentive katika kanisa. Anakuaga kila wakati, is not comfortable. Hii dhambi naye ina shorten maisha ya mtu. Si tumeambiwa na mchungaji? Hii dhambi ina shorten. Wewe utakuwa na maisha yako ilikuwa ifike pahali fulani, lakini juu uliacha, ulikataa kutoa hii dhambi, maisha yako inapungua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hii dhambi, huu mtu ako na hii dhambi kanaharibu umoja wa kanisa. Huyu mtu juu sasa amekuwa ni kama a wolf, ama ni kama amejivalia ngozi la kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Huyu kazi yake ni kuchokora wale wengine, anaduga anaduga, tondu ũhoro wa Ngai nĩwoimire thĩinĩ wake, neno la Mungu limtoka ndani yake, lakini hataki kutoka kanisa. Kwa hivyo anataka kutoa watu kutoka kwa kanisa. Hallelujah. He does not feel part and parcel of the assembly of God. Therefore, you have to make sure wewe ambao uko huko lazima akutoe. Kazi yake ni kuambukiza wale wengine, kuambukiza, kuambukiza, kuleta uchochezi. Hallelujah. If you don't want the church, just walk out and leave those who want to stay to remain. To remain. Bwana Yesu Kristo asifiwe. If you don't want to give the money, leave those who want to give to give. Wewe kataa kutoa. Huyu anakuaga ukimtafuta sana, there is a secret sin. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inafuja fuja kanisa. Haleluya. Inakuwa na mambo mingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because inaleta even destruction to the believers. Haleluya. Inakuwa na mambo mingi sana. Ni kama homa. Haleluya. Kwa hivyo ile kitu muhimu, we need to put off this secret sin.